Yeah.
Hekima ya Mungu husema hivi, unakuwa na nguzo kwa kukua na wengine, kwa kugrow na wengine na sio peke yako.
Ndio. Aha. Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba nguzo inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kinasababisha unabaki umesimama hata wakati dhoruba zinapiga, unabaki una shine.
Ndio.
Hizo ni nguzo.
Yes.
Nguzo ni vitu ambavyo vinakushikilia pande.
Yes.
Inamaanisha kwamba ni vitu ambavyo at all means haziwezi kuondolewa.
Mm.
Kwa hivyo hekima ambayo tunaongea juu yake hapa ni kwamba kwa vyovyote vile unalazimika kuhitaji hii ili maisha yako ya Ukristo kama mwana wa Mungu iweze kufikisha mbele.
Mm. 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 Yes. Mm. Okay.
Kusoma peke yake hakutoshi. Kuna kitu kinaitwa hekima na maarifa ambapo nataka tutaweza kufafanua hapa.
Mm. Ndio.
Unapata kwamba maarifa ni ule ujuzi ambao umepata kutokana na mafunzo.
Mm. Mhm.
Maarifa.
Maarifa ni ujuzi umepata kutokana na mafunzo.
Naam.
Hiyo ni knowledge.
Knowledge.
Okay.
Sasa hekima ni jinsi ya kutumia hayo maarifa yakupe faida.
Mm. Hiyo ni point ya TV.
Point ya TV.
Aha.
Yaani kuna kujua, kuna kujua na kuna kujua kutumia kile unachojua kuzalisha ama kufanya maisha yako mazuri.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Kuna kitu katika Kiingereza tunasema knowledge na kuna kwa Kiingereza tunasema insight.
Mm. Yes.
Kuna tofauti ya knowledge na insight.
Mhm.
Knowledge ama ambayo ni hekima, ni maarifa, ni yale ambayo iko kwa akili yako.
Mm.
Una ujuzi fulani. Unaweza kuwa umesomea mechanic, umesoma ukamaliza.
Mm. Ndio.
By the way, wacha nikwambie, saa hizi ukipeleka mtu ambaye ametoka kwa polytechnic na mwenye ametoka kwa chuo cha university, wapeleke mahali kwa kampuni, unapata mwenye ametoka kwa polytechnic anaajiriwa, lakini mwenye ametoka kwa university ananyimwa kazi.
Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Unajua ni kwa nini?
Ni kwa nini?
Wa university ako tu na akili hapa vile amesoma, lakini wa polytechnic anajua mpaka kwa ground vile mambo yalivyo.
Ndio. Practical. Kabisa.
Kwa hivyo kando na kusoma uko na shahada yako, watakuuliza.
Mm.
Na ndiposa katika vyuo kuna kitu kinaitwa attachment.
Yes.
Hii attachment ni kusaidia kwenda kwa grassroots, kwenda pale kwa ground whereby unaweza kutoa sasa ile akili ambayo umejifunza umeweka kwa akili yako, uiapply sasa katika living.
Mm. We apply sasa. Okay.
Unaambiwa kwamba ugali ukipika lazima uchemshe maji, maji yaive, alafu baadaye uweke unga, alafu anze kusonga polepole, alafu upunguze moto sasa isiwe juu, hivyo hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kuna tofauti ya kuandika, lakini sasa kwenda kwa practical usipochunga.
Yes.
Kuna mtoto wangu siku nyingine aliona mamake akipika ugali haraka haraka tu, alafu anakuja anasema, "Mom, mbona wewe ukipika ugali inakuwa ni rahisi sana, mkono unazungusha haraka haraka, mimi nikijaribu naona ni ngumu, nikijaribu kutwist mkono inakuwa ni ngumu sana.
Mm. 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 Ehe.
Unafanya namna gani?" Mama akamwambia itabidi utumie hekima, baada ya muda utajua, utakuja kujua.
Eh. Mm. Mm.
Ni kufanya practice pole pole.
Yes.
Kwa hivyo kukuwa na masomo mingi kwa kichwa pasipo kujua ni wapi utaiapply na kuiapply vizuri, unabaki tu ni mwendawazimu kwa nguo.
Mm. Mm. Ndio.
Maana umesoma, unapata mtu anaongea kizungu barabarani, lakini hicho kizungu hakimsaidii.
I tell you. I tell you. Mm.
Ni kwa sababu hekima na maarifa haja apply.
Mm.
Kwa hivyo kile tunafundisha watu hapa leo ni kujua jinsi ambavyo chochote ambacho wamekuwa wakijifunza, jinsi wanaweza kukiweka.
Ndio. Mm.
Kumbuka kitu kimoja, kwa Kiingereza huwa anasema acquiring of knowledge minus the ability to apply the same is an abortion.
Mhm. Yes. Mm. I tell you. Hey.
Kupata hekima, kupata maarifa na kukosa kujua jinsi ya kuapply hayo maarifa yakusaidie, hiyo ni kuafya, kuabort, kutoa, kutapika, kumwaga chochote ambacho ulipata.
Mm. Mm. Kwa Yes. Ndio. Na Mungu atusaidie sana.
Na Mungu atusaidie sana.
Amen.
Salah.
Selah.